Wamebaki wangapi?
Wamebaki watatu.
Wamebaki wangapi?
Wamebaki watatu.
Wamebaki wangapi? Wamebaki wangapi? Familia imeteketea. Familia imeteketea. Familia imeteketea. Kama nawe. Kama nawe.
Tuyajenge basi. Unafeli kweli. Nipigie, hujanipigia bana. Nipigie mpenzi wangu.
Wewe usimdharau Simba, kadimu gani hujavuka? Usimdharau Simba, kadimu gani hujavuka? Wataondoka moja moja, wenzenu wanalia, wataondoka moja moja. Wataondoka moja moja, wataondoka moja moja. Wataondoka moja moja. Wataondoka moja moja. Usimdharau Simba, kadimu gani hujavuka? Wataondoka moja moja. Wataondoka moja moja. Wataondoka moja moja. Wataondoka moja moja. Utanambia nini mie sikuelewi? Utanambia nini mie sikuelewi? Utanambia nini mie sikuelewi?
Hapa ni Mlowo na hii ni njia panda ya Lutumbi, kama ambavyo unaweza kushuhudia mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, na hii ikiwa ni safari kuelekea Zambia. Kama ambavyo nafahamu, siku ya jana kuanzia majira ya saa 1 usiku mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wanaanza safari pale kuitafuta Zambia kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao utachezwa tarehe 16 mwezi huu wa 9 2023. Unaweza kushuhudia hapa mashabiki wa Simba wamesimama hapa kuweza kuwasalimia mashabiki wenzao, lakini pia wanachama kama ambavyo unasoma hapo ni Simba Raha Mlowo Songwe. Ndipo ambapo tawi la Simba Sports Club linapatikana hapa njia panda ya Lutumbi Mlowo. Wanasimba wamekuwa ni wengi kwelikweli hapa, lakini pia wanamlaki meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally yupo hapa akiwa amepokelewa kwa shangwe kubwa kwelikweli. Safari ni kuelekea Zambia. Wanapokutana na wanasimba wenzao basi wanasalimiana na mwisho wa siku safari inaendelea. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Na Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia, Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Achimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam. Unaona hapo mashabiki ni wengi kweli kweli, na wanachama wa Simba hapa Mlowo wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuweza kuwalaki mashabiki wenzao na wanachama wa Simba ambao wametokea kule Dar es Salaam kuelekea Zambia kwenda kushuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ambao utachezwa tarehe 16 mwezi huu wa
Penzi kwa kiasi kikubwa sana, lakini mmeonyesha kwamba Simba halisi ni nguvu moja.
Jambo pekee kubwa ambalo lipo mbele yetu wana Simba ni shughuli ya tarehe 16 saa 10 kamili kunako dimba la Levy Mwanawasa pale Ndola nchini Zambia, kwenda kumpelekea moto Power Dynamos na hatimaye tuingie hatua ya makundi. Hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutuchelewesha. Huko huko kwao Ndola tunamgegedua, alafu akija Dar es Salaam tunamfanya kama samaki tu, tunakula pande zote mbili. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Mlowo, kwa niaba ya wanasimba wote ambao wanasafiri kuelekea Ndola, tunasema asanteni sana kwa mapenzi yenu, asanteni sana kwa zawadi zenu, asanteni sana kwa mapokezi yenu. Hakika mmetisha sana. Na sisi kazi yetu ni moja tu, kuwaletea ushindi kutoka Ndola. Na hii ndiyo michuano ya Simba Sports Club. Na sisi kucheza hatua ya makundi siyo malengo. Hatua ya makundi ni njia tu kwenda kwenye mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kuingia hatua ya makundi ili tukatimize malengo yetu ya kucheza robo finali na hatimaye nusu finali. Baada ya kusema haya, ndugu zanguni wana Simba, mmeona mabasi mawili makubwa yanasafirisha wanyama. Yale mabasi ndiyo hadhi ya kupanda mashabiki wa Simba Sports Club. Sisi hatupandi vikosta kama watu watafika wamevimba miguu. Simba Sports Club tunapanda gari luxury, tuna enjoy kwenye gari, tunafurahia kwenye gari, wala hatubanani banani kwenye vigari vidogo vidogo toka Mbalizi kwenda Mlowo. Ndugu zanguni, asanteni sana, tunawapenda sana. Twendeni ya mwisho, wana Simba, Simba, asanteni sana.
Wanasimba wanakuambia popote kambi. Huyo ni Faida na Kigoma Simba Supporters wakiwa wamekiamsha hapa Mlowo, njia panda ya Lutumbi. Na hii ni safari kuelekea Zambia, lakini unaona hapo balaa limekuwa ni kubwa kweli kweli. Chini unaona kuna mtandio umetandikwa, hela zinawekwa, lakini mwisho wa siku wana Simba wanaendelea kuburudika hapa Faida na Kigoma. Huu ni mtunzi wa mashairi na mwimbaji wa mashairi ya Simba. Naona minoti noti inadondoshwa chini pale. Mambo yanazidi kuwa mazuri kwa wanasimba. Safari kuelekea Ndola Zambia kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, Power Dynamos dhidi ya Simba Sports Club tarehe 16 mwezi huu wa 9 2023. Wanasimba nakwambia afadhali na wameonana, ndio wimbo ambao unaimbwa hapa na Faida. Anakwambia afadhali wanasimba wameonana, ndicho ambacho kinaimbwa hapa katika tawi la Simba hapa Mlowo, njia panda ya Lutumbi. Wanasimba wanaendelea kuenjoy hapa. Safari moja kwa moja kuelekea Ndola Zambia katika uwanja wa Levy Mwanawasa kwenda kushuhudia mbungi ligi ya mabingwa Afrika. Na hela inazidi kuwekwa hapo. Wanasimba wanaendelea kuenjoy hapo. Mimi ni Jeni Kishai na mwenzangu ni Albert Mringo, na Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo. Bwana, Milela kama kawaida, wanasimba wanakuambia hawapoi, hawapoi. Na hiki ndicho ambacho tunakishuhudia hapa Mlowo. Wana wa Mlowo wameamka kweli kweli, wanafurahi na Simba yao, ligi ya mabingwa Afrika. Mimi ni Jeni na mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua.
Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Achimwene Safari, basi bora kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu, lakini pia viwanja vilivyopimwa. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House ghorofa ya kwanza. Vibe imekuwa ni kubwa kweli kweli. Wanasimba popote wanashangweka tu, naambiwa minoti inawekwa, lakini na huku na bado wanaendelea kuenjoy Faida na Kigoma. Kwa ujumla unaweza kuwaita Simba Supporters. Ilipo Simba basi unawakuta Faida anashangweka na watu wake wa Simba Sports Club.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.